Mtazamaji wa Global TV, habari nzuri ni wale ambao wanafanikiwa na Tusua na Global, tunawaleta kwako ili na wenyewe wakueleze ni kwa namna gani ambavyo wameweza kufanikiwa. Tuko Arusha hapa na mwanadada ambaye ameweza kupata set ya dinner set ambayo inamwezesha yeye sasa kukamilisha vizuri swala lake la kuhudumia familia hasa kwenye upande wa chakula. Nataka tufahamishe kwamba Tusua na Global alisikia wapi na aliweza vipi kushiriki hadi kwenda kufanikiwa. Kwanza tutuambie anaitwa nani? Karibu.
Asante. Mimi naitwa Anna Mbise, niko Arusha hapa. Na nashukuru Mungu nimeshinda, kwa kweli nilikuwa siamini.
Ulikuwa uamini.
Nilikuwa nachukulia kama utani vile.
Okay. Tunataka utufahamishe wewe ulianza kushiriki wakati gani hadi ukaja kushinda?
Kuanzia mwezi wa 7 kama sikosei.
Mwezi wa 7, eh? Ulisikia wapi ile tangazo?
Mimi napenda kuzifuatilia magazeti kwa kweli, miaka mingi sana. Kwa hiyo nikawa nachukua magazeti nasoma, nikakutana na fursa kama hiyo, nikaamua kushiriki tu.
Miaka mingi. Okay, wakati unasoma yale magazeti, uliambiwa ni utaratibu upi unaotumika kushiriki baada ya kupata gazeti?
Ni kuponi, unajaza kuponi, unatuma zile namba. Nikawa natuma.
Wanasema washindi wengi huwa wanaandaliwa. Wewe unafahamiana na mtu yoyote Global?
Hapana, kwa kweli.
Hapana.
Hapana.
Okay, ulituma kuponi ngapi kama unakumbuka?
Ziko kama 46.
46. Kuna sample ya ambazo tayari ulikuwa umeshazijaza ambazo unazo?
Ziko hapo.
Ziko hapa msizione. Okay. Hizi nazo ulikuwa unatakiwa utume au ulikuwa bado ziko kwenye mchakato wa kutumwa?
Nimeshatuma tayari.
Umeshatuma tayari. Kwa hiyo upo unabakia na kopi zake. Jamani, tunaona namna ambavyo dada hapa yeye anaonyesha kwamba alishiriki kwa hakika hadi kujipatia zawadi hii ya dinner set ambayo ataenda kukabidhiwa muda sio mrefu. Katika kushiriki kwako sasa, ulikuwa haukati tamaa kwa sababu inaonekana ni nyingi sana hii?
Sijakata tamaa, hata mwaka jana niliponea kidogo ningeshinda nyumba. Kwa hiyo bado sikukata tamaa.
Okay.
Nikazidi kushiriki kwa sababu mimi napenda kupata idea kwenye magazeti.
Kwenye magazeti.
Magazeti yananifungua sana. Kwa hiyo napenda kusoma magazeti.
Okay.
Hata nisingeshinda, bado napenda kusoma magazeti.
Hata usingeshinda kusoma magazeti. Mwaka jana ilikuwaje ukakosa nyumba, mwaka huu umepata dinner set?
Yaani mwaka jana ilikuwa sio bahati yangu kwa kweli. Kwa sababu yule alinishinda na kuponi kama 13 tu.
Okay. 13 tu.
13 tu.
I say.
Lakini sikukata tamaa.
Okay, wewe umeonekana umekuwa ni mwanafamilia mzuri wa magazeti ya Global Publishers. Kipi ambacho unakipenda sana kwenye magazeti haya pendwa ya Global Publishers?
Napenda stori za Shigongo. Alafu pia napenda mambo ya afya.
Mambo ya afya.
Kwa kweli napenda sana.
Okay. Bana, shout out kwako mkurugenzi Shigongo na wote ambao mmepewa pongezi, hasa wale wa makala ya afya, lakini wote mnayofanya ya magazeti yaendelee kuwa magazeti pendwa nchini Tanzania. Una kipi cha kuwaambia sasa watu wengine ambao ni wapenzi na wasomaji wa magazeti haya ya Global Publishers?
Kwa kweli mimi nawasihi Watanzania wenzangu, licha ya zawadi, yani ukisoma magazeti unapanua akili kwa vitu vingi sana. Kuna vitu mimi kwenye magazeti nilikuwa sijui kama mambo ya afya, unakuta unaelezewa yani kila kitu kuhusu ugonjwa fulani mpaka unatumia ile dawa na unapona. Mimi nawasihi sana wafuatilie magazeti kwa kweli.
Okay. Okay, na wewe ni magazeti yapi ambayo ulishiriki kutuma coupon baada ya kuyasoma?
Ni Champion na Risasi.
Champion na Risasi. Kwa faida yako tu mtazamaji wa Global TV, Global Publishers wana magazeti mengi sana ikiwemo hiyo Champion, Risasi, Ijumaa Weekend, Ijumaa yenyewe, Wazi, Risasi Mchanganyiko, lakini pia kuna Sports Extra, Champion, yapo mengi mengi mengi, lakini pia tumevuka mipaka zaidi hadi hivi sasa tuna online channel TV ambayo ni Global TV. Endelea kutufuatilia, uendelee kuyajua mengi sana yanayotuhusu. Neno lako la mwisho kwa Tanzania?
Naipenda sana Global.
Anaipenda sana Global. Basi tutaenda kushuhudia namna ambavyo wanapewa zawadi yake ya dinner set, na wewe kumbuka kwamba bado una nafasi ya kushinda kupitia Tusua na Global. Atakuja hapa mkurugenzi wa kanda ya kaskazini, Mheshimiwa Chox Chokala, atatuambia ni kwa namna gani na wewe unaweza ukaendelea kushinda kutusua. Sio tu dinner set, kuna pikipiki, kuna t-shirt, kuna ada kwa wanafunzi na wanavyuo na zawadi nyingine kemkem ambazo utazipata. Mimi ni Korumba Mjeshi nisiyekuwa na vile, lakini nina nyota ya kutazama na wewe kupitia Global TV.
Unaitwa Anna Mbise, sio?
Naitwa Anna Mbise.
Yeah. Okay, safi sana. Kwa hiyo umejishindia ile zawadi kubwa kabisa, si ndio?
Nimeshinda kwa kweli, namshukuru Mungu. Dina set.
Vyombo vya kubamba.
Vipi kuhusu magazeti yetu? Ni
Magazeti kwa kweli nipo na naendelea nayo kama kawaida.
okay. Hebu zawadi hiyo hebu isogezeni huko basi watu waione moja kwa moja. Maana hivi ni vitu vya ukweli kabisa. Kwa hiyo huku ndani kuna vitu vyote, si ndio?
Yote.
Kwa hiyo umehakikisha, si ndio? Ase, hongera sana.
Nimehakikisha kabisa. Asante sana.
Sawa sawa.
Yaani majirani wote leo nitaenda kuwaita.
Si ndio? Kwa hiyo umelamba dume.
Ah, cha kabisa.
Yes. Habari Tanzania. Kwa majina yangu ninaitwa Choks Chokala, mwakilishi wa Global Publishers kanda ya Kaskazini. Kwanza tuna furaha kubwa sana kupata mshindi ambaye ametokea kwenye kanda yetu ya Kaskazini. Hii yote ni baraka tele, ni kama mlivyoona. Kwa hiyo hebu endelea sasa kununua magazeti yetu, magazeti pendwa kama unavyoona hapa kifuani hapa. Hayo ndio magazeti pendwa ambayo yanayopita pita hapo. Kikubwa sana ambacho ninachokusisitiza sasa hivi, nunua magazeti yetu, nunua magazeti ya Global Publishers ili uendelee kujishindia sasa zawadi kede kede. Sasa hivi tuna zawadi mpaka tuna jezi za mpira. Hizi ni jezi ambazo zile original kabisa. Ukinunua gazeti, nenda ukurasa wa pili, utakutana na hiyo coupon. Na tumedhamiria kufanya kazi na Watanzania wote kwa kununua magazeti ya Global Publishers. Hakikisha hulikosi hilo gazeti lako popote ulipo unayetuangalia. Hima hima, nenda waone hao mavenda wanaouza magazeti. Unaona? Msogelee tu yule mwenye gazeti, mwambie kwamba, si ndio, ninaomba magazeti ya Global Publishers, magazeti pendwa Tanzania na dunia nzima. Tumedhamiria kukupa kitu bora kutoka katika kampuni ya Global Publishers. Yes, magazeti yetu mfano Sport Extra sasa hivi ni tumebadili kutoka shilingi 800 mpaka shilingi 500. Kwa hiyo kila Alhamisi Sport Extra liko mtaani, na pia Sport Extra la Jumapili linapatikana kwa shilingi 500 tu. Na magazeti mengine Ijumaa kama kawaida, gazeti letu la Ijumaa tunauza shilingi 1000. Lakini magazeti mengine kama Wazi, tuna Risasi, tuna Amani, unaona eh? Haya magazeti ni shilingi 800 tu za Kitanzania.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Kwa elimu
Bora ya mtoto wako. Karibu Waja Schools Geita. Oh yeah! Waja Spring Primary School kwa msingi mzuri wa mtoto wako, naye atafundishwa na walimu waliobobea kwa kutumia nyenzo imara kwa nadharia na vitendo. Kwa sekondari sasa, Waja Boys Secondary School na Waja Girls Secondary School ni shule pekee kwa kanda ya Ziwa zinazofanya vizuri hata kwenye mitihani ya taifa. Wanafundisha michepuo yote ya sayansi, biashara na masomo ya art, yaani PCB, PCM, CBG, EGM, HGE, HGK, HKL. Shule hizi ni za bweni na wanafundishwa kwenye maadili ya dini. Wapigie sasa kwa nambari 0755666677 au 0756141522 au wasiliana nao kwa barua pepe chacha@wajageneral.com au jacqueline@wajageneral.com. Karibu Waja Schools kwa elimu bora ya mtoto wako.